Al-Imamu Al-Qadhi Abu Bakar Muhammad ibn al-Walid ibn Khalaf At-Turtusi rahimahullahu ta'ala, ambaye amefariki mwaka 520 Hijiria, yani karne ya 6, aliulizwa jambo kama hili. Je, hizi hafla ambazo watu wanakaa kisha ikasomwa Qur'an, sikilizeni kwa makini. Aliulizwa swali hili, watu wamekusanyika mahali pakasomwa Qur'an. Qur'an ipo kama hivi sasa tunavyofanya, ikasomwa na wengine wakashangilia, kinyume na utaratibu wa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, sababu Qur'an inaposomwa watu washangilie, wala utaratibu huo haukuwepo, ni mambo ya kizushi. Likizuliwa jambo moja, bid'a inazaa mambo 11 na mpaka 100. Ndio tabia ya bid'a ilivyo. Huwezi ukazua bid'a alafu ukasema wazizuia nyingine, hutaweza. Utaratibu wa bid'a ni kwamba ikishazuliwa ni kama magugu, likishatokeza litazaa jingine, litazaa jingine, litazaa jingine, mpaka udhibiti ung'oe mzizi, uutoe ile bid'a yenyewe ing'oe hasa, ndipo hapo utaweza kuhimili na hivi bid'a vidogo vidogo vingine vitakapozuka juu yake. Kinyume cha hivyo utakuwa wajisumbua. Kwa hiyo watu wakawa wanasoma Qur'an, kisha anasimama almughanni yughanni, anaimba pale mwimbaji, kisha wanapiga kwa kutumia vijiti kama vile vya muanzi, alqadhib ala aladim, wanapiga kwenye ngozi pa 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 pa, inatoa sauti ile. Kisha watu wanasimama wanaanza kucheza. Je, alqadhi, wewe waona kwamba kuhudhuria katika majlisi kama hii yafaa? Tena watu wakapiga na firimbi katajwa pia hapo. Akajibu akasema maneno haya, maneno haya ukiyataka nitakayoyasoma utayapata kwenye vitabu mbalimbali vya wanawachuoni, ikiwemo kwenye tafsiri ya al-Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala, lakini pia katika kitabu cha mwanawachuoni wa Kishafi Ibn Hajar al-Haytami kinachoitwa Kafu ar-Ra'i an Muharramati al-Lahwi was-Samai. Ameyataja maneno haya, ana taaliki yake pale, tutaisikia insha Allah. Akajibu kwa kusema madhhabu sufiyati batalatun wa jahalatun wa dhalalatun. Yeye moja kwa moja akaenda kwa masufi kwa sababu ndio tabia yao. Akasema madhehebu ya usufi, kusema masufi ni hawa watu wa tarika mbalimbali ambao husoma maulidi, tarika za maulidi, tarika alawiya, tarika za Qadiria na Shadhilia na nyinginezo. Mwaka 520 asema haya madhehebu ya usufi ni uvivu tu kazi yao, batala wajahala na ujinga, wa dhalala na ni upotevu. Wama alislamu illa kitabu llahi wa sunnatu rasulihi sallallahu alayhi wasallam, na haukuwa Uislamu isipokuwa ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa amma ar-raqsu wat-tawajudu fa awwalu man ahdathahu ashabu as-Samiri. Ama kucheza ngoma ndio raqs, kwa sababu neno kucheza katika Kiswahili lashirikiana vitu vingi sana, lakini kwenye Kiarabu kusema raqs ni kitu mbali, laib ni kitu mbali. Raqsu ni kucheza ngoma, kwa sababu Kiswahili husema watoto wanacheza, pengine wachezea matope, sawa. Watu wanacheza, pengine wacheza mpira, watu wanacheza, pengine wacheza ngoma, ni vitu tofauti. Wanaocheza ngoma sivyo wanaocheza mpira, wanaocheza mpira si kama wanaocheza watoto wanaochezea matope. Sasa kinachozungumziwa hapa ni arraqsu, kucheza ngoma, watu wakawa watingisha mabega, watu wakata viuno, warusharusha miguu. Yazungumzwa hili suala la kucheza ngoma, watawajudu, na kupandisha midadi, yani ni hali ambayo inaingia katika moyo wa mtu bila ya kutaka yeye, bila utashi wake, anapatwa na fadhaa fulani, anaweza kuanguka, inaitwa tawajud, alwajdu. Hili ni jambo lipo kwa masufi. Kwa hiyo hili jambo la kucheza ngoma na kupandisha midadi, mtu wa mwanzo aliyelizua ni wale wafuasi wa Samiri. Kule wakati wa Musa alipokwenda miqati, kuna mtu akawatengezea ndama, akawaambia huyu ndiye Mungu huyu, yule Samiri. Sasa watu wa kwanza waliozusha jambo hili ni Banu Israili, wafuasi wa Samiri, jambo la kucheza na kupandisha midadi. Lamma ittakhadha lahum ijla jasadan lahu khuwar, wakati alipowatengenezea ndama mwenye muungurumo.
Qamu yarqusuna hawalaihi wa yatawajadun, wakaanza wakasimama kucheza kando kando yake na wakawa wanapandisha midadi. Fahuwa dinu lkuffar wa ubadu lijli, huko kucheza asili yake ni dini ya makafiri na wenye kuabudu ndama. Katika Uislamu hakuna gospel bwana, kwamba tukifika kazi yetu si kuimba na kucheza kama walivyokuwa Kristo kwenye makanisa yao. Wakishaombewa, wakishatoa sadaka, ngoma inapigwa pale na vinanda watu. Uislamu hakuna jambo hilo. Sisi hatuna taratibu. Asili ya jambo hilo ni dini ya makafiri, ndiyo asili yao. Ama kupiga ngoma, watu wa mwanzo kufanya hili ni wazandiki, kwa lengo la kuwashughulisha Waislamu kukiacha kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Imam Shafi rahimahullahu ta'ala asema, mimi nimetoka Baghdad, nimeacha kule Baghdadi. Watu wa mwanzo waliozusha at-taghbir ni az-zanadiqa. Wazandiki ndio waliokuwa wakizusha kupiga ngoma, inaitwa taghbir kwa sababu ngozi inawekwa chini kisha ikapigwa kwa vigongo vya muanzi, ikawa inapigwa panatifuka vumbi na watu wanacheza, inaitwa taghbir. Zanadiqa ndio watu wa mwanzo waliozusha jambo hili. Sasa anasema hili jambo la kupiga ngoma hili, watu wa mwanzo waliofanya hivi ni zanadiqa, ili wawashughulishe watu ukiacha kitabu cha Allah hali ya kuwa ametukuka. Hakika hapana vingine. Anaendelea sasa, anasema wa amma alqadhibu fa awwalu man ittakhadhahu zanadiqa liyushghilu bihi almuslimin an kitabillah. Mfafanuzi wake umepita. Wa inma kana yajlisu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ma'a ashabihi kaannama ala ru'usihim at-tayru min alwaqar. Na hakika hapana vingine, alikuwa anakaa Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na maswahaba zake kana kwamba juu ya vichwa vyao kuna ndege, kutokana na utulivu ule waqari na sakina ambayo iko pale. Watu wametulia kama wamedandiwa na ndege juu ya vichwa vyao, hawatikisiki. Hishma na adabu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fayambaghi lisultan, alimamu anasema basi inatakikana kwa mtawala wanuwabihi na manaibu zake, an yamna'ahum min alhuduri fi almasajidi wa ghairiha, kuwazuia watu hawa wasihudhurie misikitini na sehemu nyingine isiyokuwa misikiti. Watawala watakiwa wasimame katika kuinusuru dini ya Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika kuwazuia masufi wasihudhurie na ngoma zao misikitini na sehemu nyinginezo hata isiyokuwa misikiti, wasifike mahali hapo. Wala yahillu li ahadin yu'minu billahi wal yawmil akhir an yahdhura ma'ahum, na si halali kwa mtu yoyote anayemwamini Allah na anayeamini siku ya mwisho kuhudhuria pamoja nao katika hadhara zao. Si halali, kwa maana ni haram. Hawa watu wanaokusanyika wakapiga ngoma wakaimba, hata kama wataanza kwa kusoma Qur'an, maadamu kinachopigwa hapo ni midundo na ngoma na watu wanacheza na wanaimba, haramu kuhudhuria mahali hapo bila kuangalia lengo. Lengo ni kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam au kusherehekea uhuru au kusherehekea kadha. Hatuangalie lengo, tuangalie hiki kitendo kinachofanywa, kwa sababu alghayatu la tubarriru alwasila. Lengo lako haliwezi kuisafisha njia unayoipita. Safisha njia na safisha lengo, kwamba mimi nataka nile nguruwe nishibe ili nikapigane jihadi. Ambia mamnuu, haiwezekani, kule vya halali, ila yule ambaye amekuwa ni mutarr katika kwa njaa. Lakini huwezi ukatumia njia za haramu. Mimi siwezi kufanya kazi zangu vizuri mpaka nivute bangi. Kishavuta bangi, basi inshallah nitasafisha msikiti wote huu peke yangu. Bangi usivute na msikiti safisha. Huu ndio utaratibu wa dini. Hutaambiwa kwamba basi wewe kwa sababu hiyo umeruhusiwa. Kwa hiyo sisi tutaangalia lengo lako ni nini, tutaangalia amali unayoifanya ni sawa. Nyinyi mwasema mumsherehekea Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini si kwa utaratibu wa kupiga ngoma. Nyinyi wanaume mkapiga ngoma, mkafurahika, mkacheza, mkaimba, na nyimbo nyingine wala hazihusiani na Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali hazihusiani na dini kabisa. Kadhalika akasema wa hadha, sikiliza kwa makini, wa hadha madhhabu man? Wa hadha madhhabu Malik wa Abi Hanifata wa Shafi'i wa Ahmad ibn Hanbal wa ghayrihim min a'immati almuslimin, wa billahi tawfiq. Haya tunayozungumza haya ndiyo madhhabu ya Malik. Kwa hiyo wewe kama wajinasibu kwamba mimi Malikia, madhhabu ya Malik ndio madhehebu yake ya kwamba jambo hili utaratibu wake ni haifai kuhudhuria katika sehemu kama hizi na haifai kuyafanya mambo haya, na ndio madhhabu ya Abu Hanifa, na ndio madhhabu ya Imamu Shafi'i, na ndio madhhabu ya Imamu Ahmad bin Hanbal na wengineo na wengine wasiokuwa hao katika wanawachuoni wa Waislamu. Wabillahi tawfiq.
Si madhehebu ya Uwahabi, si katika Uwahabi. Mwaka 520 anazungumza mambo haya. Sasa tuwaambie, tuacheni suala kwamba nyinyi mwafurahika sana, mampenda sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ngoma, kucheza. Je, haya tuyaondoe? Ondoeni hayo alafu tukae tuzungumze sasa. Yaondoeni hayo kwamba je, haya yakiondolewa mbona hamuyaondoi? Ahadithi zimekuja, yani ahadithi zimekuja, kadhalika aqwali za wanawachuoni zimekuja kuharamisha kwa ijma' alati almalahi, kuharamisha maazif. Wamekhalifu baadhi ya wanawachuoni kwa dhanna ya kwamba kuna riwaya na hizi na zile, kama Ibn Hazm na wengineo na Ibn Tahir na wengineo, wamekhalifu katika hili, lakini khilafu yao haiwezi kuchangua ijma' ya maulama ambayo ni munaqid biqurun, kwamba maazif ni haram, ala za mziki zote, magita, firimbi, nini, ngoma zote haram. Limebihishwa dufu kwa nje, katika ncha dhaifu nyembamba sana, kama wanavyosema baadhi ya ulama wa Shafi'ia kwamba sisi Al-Qaffal Ash-Shashi Al-Kabir ambaye ni katika ashabu al-wujuhi katika madhhab ya Shafi'i asema inna idha abahna ad-duffa fa inna ma nubihuhu lin-nisa'i faqat, sisi tunapolihalalisha dufu hilo tunalihalalisha kwa wanawake tu, tena wanawake wasichana wadogo, katika harusi, katika khitani ndio wanasema, au katika kufika mgeni na vitu kama hivyo, siku ya Eid. Lakini hadithi zimekuja siku ya Eid na katika harusi zimewabihishia wanawake kupiga dufu. Wewe baba mzima na ndevu zako upige ngoma na kuanza kukatika viuno hapo, mwadai kwamba mwampenda Mtume na msherekea Mtume, alafu yule asiyefanya hivyo mwamuona kwamba huyu mkafiri, hampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dini ya wapi hiyo? Haya ni maneno ya mtu ambaye ni muflis katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana utawaona wale wale wapiga ngoma na wale wanaocheza ngoma, pengine muudhamu wao au wanahudhuria katika mazafa na nini, wakakatika, wakacheza, wakaruka, jasho likaumwagika. Wakija wanamziki wakafungua matamasha yao, utamuona naye pale pia yupo. Sasa sijui asherehekea mtume gani pale. Yeye ngoma kwake si tatizo, huko atakuwepo, kule atakuwepo, ili mradi mdundo uwepo, halali kwake. Tumewafungulia watu milango mibaya sana kwa jina la dini. Maulama na mashekhe watakiwa waliangalie jambo hili. Watu kweli watakiwa wamuadhimishe Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakithirishe kumswalia, lakini kwa utaratibu aliouweka yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tusiukiuke utaratibu huo. Maneno ni mengi kuhusu hili,